Nilichoshangaa ni ile kwamba hiyo mwongozo hata utaratibu wake bado haueleweki, najua, lakini ile sasa nasema tangu 2014, ile hapa 2018, ile ndio tunahitaji tupate maelezo vizuri, nielewe ni kitu gani kilitokea kwenye ile.
Ile Mheshimiwa Waziri, ile nadhani hata ambaye sasa hivi ni waziri, alikuwa katibu mkuu, aliunda tume. Aliunda tume ikaja kwa ajili ya meli hiyo. Na ikakaa tume na ikatoa mapendekezo. Maana watu wote kwenye tume walikubaliana kwamba hiyo meli yani kukaa hapa ni hasara. Kwa hiyo wakamadvise katibu mkuu kwamba hiyo meli ina haja ya kufanya kazi. Kwa hiyo baadaye tena juzi tena tumekaa hapa. Tumekaa tena hata na mkurugenzi alikuja tena, mkurugenzi wetu alikuja kwa ajili ya meli hiyo, alikuja mpaka hapa tukampa maelezo yanayotakiwa. Kwa hiyo yani tatizo liko kubwa sana hapa ni kati ya TASAC, nadhani wanavutana kati ya TASAC nadhani na MCCA ndio kuna mvutano. Ila nani zote tulisha hapo. Ya toka 2014 bado kuna mvutano.
Kama imesimama tangu 2014, kwa vyote vile lazima watu hao wote wawili waone majibu kwa nini ile meli. Ndio nikamuuliza kwani ilikuwa haina abiria, akasema inachukua abiria 800 na tani ngapi za mizigo? 80. Lakini ingeweza kufanya kazi. Kwa hiyo napiga tu mahesabu kwamba imekaa tangu 2014. Na kama alikuwa katibu mkuu ambaye sasa ni waziri, aliunda tume. Maana yake majibu yapo wizarani.
Yapo wizarani majibu.
Sasa tena mkurugenzi tena mwingine anakuja tena kufuatilia. Umeelewa? Kwa nadhani kama ulivyosema hii ndio maana nikasema kule tunahitaji tupate maelezo wamekwama wapi? Kwa sababu kama hiyo ingekaa hapo ilikuwa inafanya kazi, ina maana tumepata mapato ya serikali. Zote hapa zimesimama, mbele pale mwongozo imesimama. MV ambapo imesimama. Si nasikia nini ile Sangara yenyewe pia
Sangara. Ndio inasafisha mafuta.
Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo nadhani tutaifanya kazi. Ili kwa sababu tupo kwenye wizara tutajua exactly nini. Kama kuna ugomvi tumalize ili kazi iweze kuendelea vizuri.